Ya karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Siku ya leo tunakwenda kuzungumzia umuhimu kuhusu mazoezi ya kutembea ili kuijenga afya yako iweze kuimarika. Kama tunavyoona dada huyo yuko anafanya mazoezi ya kutembea, anazunguka parki hii, anakwenda anarudi, kama tunavyomuona pale anafanya mazoezi ya kutembea. Tunajua kwamba mazoezi ya kutembea ni mazoezi mazuri na hayana gharama yoyote. Unatembea kwa miguu yako mwenyewe uliopewa na Mwenyezi Mungu, hautumii mafuta wala kitu chochote, ni gharama ya bure. Hivyo basi tunaweza tukasema kwamba umuhimu wa kwanza, faida ya kwanza ya mazoezi ya kutembea ni kwamba inasaidia moyo wako uweze kuwa na afya, inajenga afya ya moyo wako, kwa sababu unapokuwa unatembea, mishipa yote inayosambaza damu kwenye moyo inakuwa iko active, inakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo kunakuwa urahisi wa damu kutembea sehemu zozote. Unaona? Na faida nyingine ni kwamba inasaidia pia figo yako, inasaidia kufanya usafi wa figo zako. Kwa hiyo unapotembea, unatoka jasho, unakuwa na energy nyingi, kwa hiyo figo yako inakuwa na afya. Na kingine pia inasaidia hata kutengeneza ubongo wako, kwa sababu unapokuwa unatembea vile gisi unafanya mazoezi, viungo vyote vya mwili vinachangamka, damu inachangamka, inatembea vizuri. Kwa hiyo inasaidia ubongo wako kuweza kufanya kazi vizuri, kujipanga vizuri, na inapunguza pia msongo wa mawazo, kwa sababu msongo wa mawazo ni kitu hatari sana kwenye afya ya kila binadamu. Hivyo basi unatakiwa uwe makini sana ndugu yangu, wewe na mimi tuwe makini kwa katika kuweka maneno rohoni, tusiwe tunaujaza moyo wetu na mambo mengi. Na tunajua stress ni kitu cha kawaida, msongo wa mawazo ni vitu ambavyo kila siku hatuwezi kuviepuka kabisa kabisa kwa 100%, lakini tunaweza tukajitahidi ili tunapopatwa na msongo wa mawazo kutokana na shughuli zetu za kila siku, mazingira tunayoishi inatusababishia sisi kuwa na msongo wa mawazo. Hivyo ni vizuri kujitahidi kuwa unafanya mazoezi, haswa haswa mazoezi ya kutembea, kwa sababu unapotembea unafanya akili yako iweze kufanya kazi vizuri, inapunguza msongo wa mawazo. Na inapokupunguzia zile stress ama msongo wa mawazo, moja kwa moja akili yako inakuwa inafanya kazi vizuri. Na pia vile vile mazoezi ya kutembea yanakusaidia kuimarisha mfupa wako ama uti wako wa mgongo, kwa sababu unapotembea unatoka jasho, mishipa yote inakuwa active, miguu yako iko active, mikono yako iko active. Kwa hiyo moja kwa moja inasaidia pia kukuza, kuimarisha mifupa yako iwe na afya nzuri, ikiwemo uti wako wa mgongo, kwa sababu uti wa mgongo ndiye unafanya binadamu unapofanya kazi, inakusaidia kuweza kuhimili ule mchoko wote wa kazi. Hivyo basi tunatakiwa tuwe makini sana kuweza kutake care uti wetu wa mgongo ama spine. Unaona? Hivyo ni vizuri sana tuwe tunafanya mazoezi ya kutembea, iko very cheap, haihitaji gharama yoyote, hutalipia chochote. Watu wanakwenda kulipia pesa kwenye gym, dakika tu chache unalipia pesa kila mwezi unakuwa unalipia pesa kwenye gym, lakini unapotembea Hauna gharama yoyote, haulipi chochote wala hautumii gharama yoyote, ni miguu yako unatembea eneo mbalimbali. Unaweza ukatembea eneo la parke, unaweza ukatembea katika eneo lako la nyumba yako, unatembea taratibu taratibu, unazunguka hata mara ngapi, ili mradi umehakikisha angalau kwa siku unatembea muda wa dakika 30 ikipungua. Lakini ni vizuri kama una nafasi, una muda, uweze kutembea hata muda wa lisali moja, saa moja ama saa moja na nusu, hata masaa 2. Tunaona hata hao wazee wako wanafanya mazoezi ya kutembea kwenye parke, wanatembea pia na mbwa wao. Kwa hiyo tuwe makini sana na tuweze kujali afya zetu, kwa sababu wewe mwenyewe usipojali afya yako hakuna atakaye jali afya yako. Kama mnavyoona hao wazee wawili wa kiume na mbwa wao wanatembea, huyo mdada mwingine ndugu yetu wa Kiafrika naye anafanya mazoezi, yuko anazunguka zunguka hii parke. Pia tunamuona mama mwingine wa kizungu naye anatembea. Kwa hivyo ni muhimu sana, ni vizuri sana tuwe tunajitahidi, tutenge muda, tusizifanye kuwa bize sana, kwa sababu huo ubize unaojifanya siku moja unaweza ukakuletea madhara katika afya yako, hata kazini usiweze kwenda. Kwa hiyo tenga muda wako kwa kila siku, hata dakika 30, zunguka hata kwenye uwanja wako, nazunguka hata mara 10, basi inatosha. Maana watu wengi wanashindwa kufanya mazoezi ya viungo, mwili unauma, lakini unapotembea hakuna maumivu yoyote, unasikia tu kaina fulani ka uchovu, lakini utakuwa umeutendea mwili wako haki sana, na afya yako itazidi kuwa imara na itaimarika vizuri sana. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa wote ambao wameweza kunisikiliza. Tusikose kushare, kulike pamoja na kusubscribe kwenye kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Kwa wale ambao hawaja subscribe wasikose kufanya hivyo. Asanteni, ninawapenda. Tukutane siku nyingine kwenye kipindi kingine cha afya. Afya ni muhimu, jenga afya yako kupitia mazoezi. Haswa haswa hii mazoezi ya kutembea ni bure, ni chipu, haina gharama yoyote. Bye bye.